Nisamehe sehemu ya pili. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo nilikuwa nimeshuka na yule binti tayari kwenye gari kuelekea nyumbani kwangu. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya pili. Unapendelea chakula gani? Nilimhoji tukiwa tunatembea kuelekea nyumbani. Chochote tu. Wali unatumia? Natumia. Basi tulipitia mgawani na kisha kununua chakula hicho sahani mbili ambazo tulifungua kwenye mifuko miwili tofauti. Tukaendelea na safari na hatukutembea hatua nyingi, tukawa tumeshawasili tayari nyumbani. Nikatoa ufunguo wangu mfukoni na kisha kuufungua mlango. Karibu. Nilimkaribisha binti huyo huku nikiwa na ukunja mwavuli. Asante sana. Tukaingia ndani. Karibu keti. Nikazungumza huku nikiwa namwonyeshea kochi moja pekee la watu watatu lililopo katika chumba changu. Akaketi huku akiwa anaifungua mbeleko iliyomfungia mwanae kwa mbele. Nilimuona akiwa anazungusha macho yake chumbani kwangu huku akiwa anamnyonyesha mwanae. Karibu sana. Karibu. Nilizungumza huku nikiwa na kimimi na kile chakula kwenye sahani mbili. Asante. Chumba chako ni kizuri sana. Nadhani wifi anajitahidi sana kukifanyia usafi. Alizungumza binti ule huku kwa mara yake ya kwanza kabisa nikiwa nalishuhudia tabasamu lake. Alizungumza vile. Eti wifi. Nikazungumza huku nikiwa namnawisha mikono yake. Kwa sababu naamini kwa usafi wa chumba hiki lazima utakuwa mkono wa wifi tu. Basi hauko sawa sawa. Mimi mwenyewe tu wala hakuna mtu mwingine. Basi hongera. Kawaida tu. Tukaanza kula. Niliganda na tonge nililokuwa nimemega kwenye sahani yangu ya chakula nikimtazama binti yule aliyekuwa anakula bila kupumzika. Niligundua kwamba alikuwa na njaa sana, na hata kabla sijakata tonge la pili, binti yule alikuwa ameshamaliza tayari chakula chote kwenye ile sahani. Alikuwa ameshamaliza. Nilitabasamu huku nikiwa namsogezea sahani yangu ya chakula. Alipokea na kisha kuendelea kula. Nilimtazama huku machozi yakinitoka kwa namna alivyokuwa anakula. Ni wazi siku nzima alikuwa hajala. Alikuwa anakula kwa pupa binti yule. Alikuwa na njaa sana yule binti. Muda mchache akawa ameshamaliza tayari. Vipi nikuongezee? Akatikisa kichwa kukubali mara baada ya swali langu. Nikajinyanyua na kisha kuelekea nje mara baada ya kunawa mikono. Njiani nikiwa naelekea wanapouza chakula ama maarufu kwa jina la Mama Ntilie. Mtetemesho wa simu yangu iliyopo mfukoni ulijitetemesha mara mbili, ukanitaarifu kwamba kuna ujumbe ulikuwa umeingia. Ilikuwa ni meseji imeingia kwenye simu yangu, lakini nikaachana nayo kwa kuwa kulikuwa na manyunyu manyunyu, sikubeba mwavuli. Nikaongeza kasi na kufika kwa Mama Ntilie. Nikakabidhiwa mifuko mitatu ya wali mara baada ya kuagiza. Nikazianza hatua za kurejea nyumbani. Mtetemesho wa simu kwa mara nyingine tena ukatetema ndani ya mfuko wa suruali yangu kutokea kwenye simu ile. Nikaipotezea tena. Nikazipiga hatua za chapchap na hazikupita hata dakika nyingi nikawa nimeshawasili tayari nyumbani kwangu. Nikaingia ndani mara baada ya kubisha hodi. Pole sana jamani, umelowana, alizungumza binti yule aliyekuwa kitandani akimlaza mwanae. Usijali. Nikakiweka kile chakula mezani. Binti yule akajisogeza katika kochi. Nikamwekea mfuko mmoja wa chakula huku mfuko mwingine nikawa najiwekea mimi. Tukaanza kula. Na kipindi tukiwa tunakula, ndipo nilikumbuka kwamba kuna jumbe zilikuwa zinaingia kwenye simu yangu. Nikaitoa simu mfukoni. Nilipoisogeza karibu na macho yangu nilikutana na jumbe mbili. Nikazifungua. Ongeza chakula, ongeza tu, hata usijali. Kabla ya kusoma zile jumbe mbili, nilimuongelesha yule dada ambaye tayari alikuwa ameshamaliza ile sahani ambayo nilikuwa nimemwekea. Akaufungua mfuko mwingine wa chakula na kisha kuumimina kwenye sahani yake. Nilikutana na jina la Joyce mara baada ya kuzifungua zile jumbe. Shauku ya kutaka kujua ni kipi kilichoandikwa kwenye zile jumbe ikanijia huku nikiwa na tabasamu.
Kwa sababu ujumbe wote niliokuwa natumiwa na yule binti Joyce, huwa hata kama nimekasirika basi hasira zote zilikuwa zinaisha pale pale. Yeye ndiye aliyekuwa amenifunza maana ya kupenda, na ndiye yeye aliyenijulisha kuwa kwenye mapenzi kuna kufika kileleni, kwa sababu sikuwahi kabisa kutambua kabla yake. Nilivyofungua zile meseji mbili nikaanza kusoma. Nikaanza kusoma ujumbe wa kwanza. Honey love. Nikaongeza tabasamu mara baada ya kusoma jina hilo ambalo alikuwa analipenda sana kuniita. Nikaendelea kusoma. Niko njiani natoka kazini. Nitapitia hapo kwa sababu kibaridi hiki sitoweza kabisa kulala mwenyewe leo. Nilisoma mara mbili mbili huku mapigo ya moyo yakinienda mbio sana. Nilikuwa nafahamu fika kwamba Joyce alikuwa ni binti mwenye wivu sana, na kitendo cha kuja na kumuona binti mwenye mtoto ndani ya chumba changu chenye kitanda kimoja, ni lazima kabisa ningejihisi vibaya. Lazima. Kabla sijafanya maamuzi yoyote nikaufungua ujumbe ule wa pili. Sweet, mbona haujibu? Au haujarudi bado? Niliweza kusoma vile haraka haraka huku vidole vikiwa vinatetemeka. Nikaenda kwenye uwanja wa kuandikia ujumbe kwa lengo la kujibu ujumbe ule. Kabla sijafanya lolote simu ikaanza kuita, bali anza kupiga. Alikuwa ni yeye Joyce. Nikaipokea simu ile. Niliweza kuipokea. Hello darling. Sauti nyembamba ya Joyce mara zote iliyokuwa ikitokea puani ikalaki kwa furaha. Yes baby. Uko poa? Yeah. Mimi niko poa tu. Lakini natuma SMS zangu haujibu, nini tatizo dia? Nilikuwa kwenye gari nimebanana kidogo, kwa hivyo nikashindwa kujibu. Nilizungumza kwa kigugumizi ambacho hata binti yule aliyekuwa kwenye chumba changu akila kwa kasi alipunguza kasi aliyokuwa nakula, bali hisi kwamba siko sawa sawa. Yule binti aligundua pia kwamba sikuwa sawa sawa. Honey, are you okay? Uko sawa? Ndio mpenzi, niko sawa sawa, nilijibu huku nikiwa najiinua pale kuchini na kuingia bafuni. Hapana. Na uko sawa mpenzi? Utaendaje kazini huku umeacha taa za nyumba zinawaka bwana? Nilishtuka sana mara baada ya kauli ile, nikashindwa kabisa kuzungumza. Na muda ule ule nikiwa bado niko bafuni nikasikia mlango wa kutokea nje ukibinywa kitasa. Mungu wangu! Nilizungumza kwa taharuki huku nikiwa nakata simu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya tatu ndani ya Nisamehe. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.